Mpendwa mtazamaji, siku ya Jumamosi, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Luka sura ile ya 11 aya ya 27 hadi ya 28. Nitaisoma. Ikawa Yesu alipokuwa akisema, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, tunakutana na maneno ya mwanamke ambaye alishindwa kuweza kujizuia baada ya kumwona Yesu Kristo amejibu hoja ngumu ambayo ilikuwa imetoka kwa baadhi ya makutano juu ya uweza wake katika kuweza kukabiliana na pepo wabaya. Maneno ya Yesu Kristo yalimpelekea huyu mwanamke akarukwa na furaha, akakumbuka akasema, maneno mazuri haya ya Yesu Kristo yanayotoka katika kinywa chake hayajatoka hivi hivi tu, yana chanzo chake kikubwa, kwamba nyuma ya mafanikio ya mtoto wa kiume huyu mama yake ni mwenye heri, amebarikiwa. Anakuja anatamka kwa sauti kuu akisema, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Mpendwa mtazamaji, tunajifunza mambo gani? La kwanza, mtoto ambaye anakuja kukua akiwa na akili timamu akafanya mambo makubwa, baraka zake huwa zinaanza tumboni mwa mama yake, tumboni mwa mwanamke. Maana yake tokea siku ya kwanza alipotungwa mimba tumboni mwa mama, mama alipojisikia kwamba nina mtoto tumboni, alipokea hiyo mimba namna gani? Kumbuka Bikira Maria alisema, mimi ni mtumishi wake Bwana, nitendewe ulivyonena. Alikubali kupokea mimba hiyo. Ndio maana mazingira ya Yesu Kristo tumboni mwa mama yake yalimpelekea miezi 9 akakuwa akiwa na akili, kwa sababu alipokewa. Leo ni wangapi akina mama ambao wako tayari kuweza kuwapokea matumbo yao yana heri katika kuweza kuwapokea watoto? Ndani ya matumbo ya kina mama kuna vitu gani ambavyo vimewekwa? Kwa sababu ndani ya matumbo ya kina mama ambapo ndipo Mwenyezi Mungu anapoandaa watoto, kama hayawezi kuwa na heri, hayawezi kuwa na baraka, hawawezi wakatoka watoto wenye uwezo wa kufanya mambo makubwa mpaka watu wengine wakawashangilia wakasema heri tumbo lililokuzaa. Naongea na kina mama, mtoto wako ambaye amekaa katika tumbo lako, waliotoka katika tumbo lako, uliwanenea maneno gani? Uliwafanyia mambo gani kiasi kwamba hadi wakiwa huko katika maeneo ya kazi watu wakiona wanasema heri, au wengine wakiwaona wanasema ambayo hatuwezi kuyatamka. Asilimia kubwa sana ya watoto wengi au watu wazima katika utendaji wao wa kazi, mabaya yanayowakuta yalianzia tumboni mwa mama zao. Wengine walikataliwa, mama alinenua maneno mabaya, hakuipokea ile mimba vizuri, mtoto anayetoka hawezi kuwa na heri. Tumwombe Mwenyezi Mungu toba kama watoto ambao walikuwa katika matumbo hatukuwanenea vizuri hadi akina baba. Na vivile pia kama mtoto ambaye yuko katika tumbo lako umemnenea maneno mazuri anakuwa na heri, mshukuru Mwenyezi Mungu. Na vivile pia utunze watoto walioko tumboni mwako, usije ukamnenea maneno mabaya, kwa sababu maneno mazuri yanaanza tumboni mwako, baadaye anakuja kuja kuwa na heri. Baadaye anaongezea hadi matiti ambayo aliyanyonya, matiti yana heri. Mwenyezi Mungu atutie nguvu katika hekima kubwa sana kwa kina mama ambao hawataki kunyonyesha watoto wao. Hawezi kuwa na heri, kwa sababu hali ile ambayo mama anakuwa nayo inampelekea mtu aweze kufanikiwa. Yesu Kristo ni mojawapo ya watu ambao walinyonya wakashiba, wakawa na akili nzuri ya kuweza kujibu hoja mbalimbali kutoka kwa maadui zao. Lakini Yesu Kristo anasema hivi, heri zisimwendee mama Bikira Maria. Kuna heri kubwa zaidi kwa wale wote ambao wanaolisikiliza neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu Bikira Maria alilisikiliza neno la Mwenyezi Mungu likakaa ndani mwake, ndio maana akaweza kumtunza mtoto Yesu. Ila Ukilisikiza neno la Mwenyezi Mungu kwa sasa katika nyakati hizi, wewe utakuwa una heri katika kila jambo utakayoweza kuwa nalo. Una heri ambayo umelisikiza neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo, na endelea kulisikiza neno la Mwenyezi Mungu likujaze nguvu na maarifa na hekima, uweze kuwa mtu mwema katika maisha yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.